Nifananishe kizazi hiki na kitu gani? Nashindwa kusema kwa lugha tamu ila fasaha, kizazi kisichokuwa na upendo hata kidogo, asema Bwana wa majeshi. Kizazi kisichokuwa na huruma hata kidogo, asema Bwana wa majeshi. Tumewapigieni ngoma, lakini hamkucheza. Tumeimba nyimbo za huzuni, lakini hamkulia. Ni kitu gani wewe mwanadamu utakacho ufanyiwe na Mungu wako? Tumewapigieni ngoma, lakini hamkucheza. Tumeimba nyimbo za huzuni, lakini hamkulia. Tabia yako na mwenendo wako itakuweka motoni milele.
Wewe mla rushwa acha,
Itakuweka motoni milele.
Mpokea rushwa acha,
Itakuweka motoni milele.
Acha ufisadi acha,
Itakuweka motoni milele.
Acha ujambazi acha,
Itakuweka motoni milele. Tukawaletea Yohana, lakini hamkumtaka. Tukawaletea Yesu Kristo, lakini hamkumtaka. Ni kitu gani wewe mwanadamu utakacho ufanyiwe na Mungu wako? Tukawaletea Yohana, lakini hamkumtaka. Tukawaletea Yesu Kristo, lakini hamkumtaka. Tabia yako na mwenendo wako itakuweka motoni milele.
Wewe mla rushwa acha,
Itakuweka motoni milele.
Mpokea rushwa acha,
Itakuweka motoni milele.
Acha ufisadi acha,
Itakuweka motoni milele.
Acha ujambazi acha,
Itakuweka motoni milele. Mkamsulubisha Petro, mtakatifu wa kwanza, naye Mtakatifu Paulo mkamkata kichwa chake. Ni kitu gani wewe mwanadamu utakacho ufanyiwe na Mungu wako? Mkamsulubisha Petro, mtakatifu wa kwanza, naye Mtakatifu Paulo mkamkata kichwa chake. Tabia yako na mwenendo wako itakuweka motoni milele.
Wewe mla rushwa acha,
Itakuweka motoni milele.
Mpokea rushwa acha,
Itakuweka Mtakatifu Stefano mkamuua kwa mawe. Heri mnaoteseka sana kwa sababu ya jina la Mungu. Ni kitu gani wewe mwanadamu utakacho ufanyiwe na Mungu wako? Na Mtakatifu Stefano mkamuua kwa mawe. Heri mnaoteseka sana kwa sababu ya jina la Mungu. Tabia yako na